Maana tumepewa taratibu za dawa kama alivyoambiwa Mtume, wadhakir au wadhakir in nafa'ati dhikra, wakumbushe watu kwa style au kwa method ambayo utahisi nikitumia method hii mawaidha yanaweza yakapatikana, ukumbusho unaweza ukasaidia. Kwa hiyo unaangalia mazingira, watu wa aina gani naongea nao, lugha gani hapa inapendeza. Basi ndio hiyo in nafaati dhikra, ongea kwa namna ambayo mawaidha yako utakayoyatoa yataleta manufaa. Jitahidi kupima mazingira, aina ya watu, namna ya lugha ya kutumia na vitu vingine. Kwa hiyo wanatakiwa waumini, watu wa kheri, kwenye vikao vya jumla jamala wawe makini. Wanapaswa kuwakumbusha wenzao, lakini lugha ya kuwakumbusha inaweza ikawa ni tofauti tofauti. Kuna lugha za maneno, lugha za vitendo. Kwa hiyo kama hii ni lugha ya kitendo, ondokeni nyinyi mtakapowaona watu wenye mambo yao, wenye maamuzi yao, wanafanya dharau kwa Mola wao mlezi, wanazichezea aya za kitabu kiongozi, ondokeni nyinyi. Hiyo itabaki kuwa ni dhikra, ni ukumbusho. Nyinyi mmewakumbusha, nyinyi mmewanasihi kwa lugha ya vitendo. Amma hum alaihi, kwenye hilo walilonalo wanalolifanya hapo, min alqabaihi, katika mambo mabaya, mimma amkana min alizati watadhkiri. Chukueni hatua zilizo ndani ya uwezekano, zile zinazomkinika za kuwakumbusha wenzenu, kuwapa mawaidha kutokana na mabaya wanayoyafanya. Wayudhhiru lahum alkaraha, na kitendo mtakachowafanyia cha kukimbia, wao watachukia, itadhihiri kwao chuki, hawatopenda. Kwa nini hawa wanatuonaje sisi, wanatuchukulia vipi? Yudhhiru lahumul karaha, kitendo hichi mkifanya mbele yao itadhihiri kwao karaha, bimaana watachukia, hawatopenda. La'allahum yajtanibuna alkhawda, huenda kwa kitendo hicho mkiwafanyia, kwa sababu ni watu wenye akili zao, wanaweza wakajifunza walichokosea na wao wakaacha kufanya ile khawd, dharau kwenye aya. Sasa jamani, mambo mengine tusifanye, yana create inconvenience. Hebu tuweni wastaarabu, kwani hatuna maneno mengine ya kusema zaidi ya hayo? Lugha ya kitendo mmewaonyesha, lakini inaweza ikazaa matunda, wakakumbuka na wakaacha kufanya hiyo khawd kwenye Qur'ani. Kwa hiyo wayudhhiru lahumul karaha, kwao mkiwafanyia hivyo inaweza ikadhihiri kitu chuki, watachukia kule kutelekezwa, kuachwa, kukimbiwa. La'allahum yajtanibuna alkhawda fil Qur'ani, kinawezekana kitendo hicho kikapelekea wao wakaachana na kufanyia dharau Qur'ani. Hayaan minal mu'minina, kwa kuwaonea haya waumini. Jamani, msichezee hisia za watu, wanaweza wakaambizana kama hivyo, naona sasa mlichokifanya. Msichezee hisia za watu, haya mambo ni hatari, mambo ya kiimani yana maafa. Wataonyana wenyewe kwa wenyewe, adabu itapatikana. Lakini kama kwenye kikao cha watu 100 kachomoka mmoja, na wenye kufahamu kama alivyofahamu huyu mmoja wamo mle wengi, basi hawa wataendelea kupata nguvu, ghadhabu zao zote zitamgusa huyu mmoja aliyechomoka. Kwani Muislamu peke yake? Hapa kuna watu wamesoma dini kuliko yeye, wamebakia. Unaona, inakuwa ni kipimo. Kama waumini, tokeni. Mkitoka mmewapa somo wale waliobakia, watajifunza kitu. Kama waungwana, kama akili zao ziko timamu, watapata kitu cha kujifunza. Wataona haya kuwafanyia mambo haya waumini. Idha raauhum qad taraku majlis mujalasatihim, watakapoona waumini wameacha kuendelea kukaa na wao, watajifunza kitu. Qala Ibn Atiya, mwanawachuoni Ibn Atiya amesema, yambaghi lilmu'mini, inatakikana kwa mu'min, an yamtathila hukma hadhihi alaya, kuifanyia kazi hukumu ya aya hii. Kwa hiyo likitokezea jambo kama hili, mpo waumini 60, hebu tekelezeni agizo la hii aya. Ile athari ya imani yako ikusukume kutendea kazi hichi alichokuamrisha Allah. We si muumini, umeambiwa ukiona mahala aya zinachezwa shere, ondoka. Kwa hiyo nyote waumini pale ondokeni. Kama kikao kina watu 100, nyinyi mpo 60 mmeondoka, hamuoni mmefanya kitu cha maana hapo? Hamuoni mmewafundisha hawa watu discipline? Mkiwaachia watatu wameondoka na nyinyi mkashiriki kuwacheka, mnakuwa na nyinyi ndo mmechangia hiyo kejeli ya aya. Likishuka la kushuka na nyie mmo, na sio kwamba mtachomoka huko mbele ya safari, mmeshirikishwa kwa sababu mlichangia kufanya dharau, na pengine kubakia kwenu kutaleta maafa kwa wale waliotekeleza agizo la aya. Kamateni wale, wawekeni ndani mpaka siku nitakayokuja mwenyewe, na nyinyi mmechangia. Kwa hiyo kama ni imani imo nyoyoni mwenu, waumini nyote tekelezeni maagizo ya aya hii. Ndivyo walivyosema Ibn Atiya. Yambaghi lilmu'mini, inatakiwa kwa mu'min, an yamtathila hukma hadhihi alayati, aitekeleze, aitendee kazi hukumu ya aya hii. Ma'al mulhidina, anapokuwa yuko pamoja na makafiri wapingaji wa Qur'ani, wa ahli aljidal wa ahli aljadali wal khawdi, na watu wanaopenda sana kujadili mambo ya dini na kuifanyia dharau na istihzai. Inatakiwa mu'min aonyeshe reaction kwa kuitendea kazi aya hii anapokuwa yuko kwenye vikao vya pamoja na watu ambao wanaidharau, wanaidhalilisha Qur'ani na wanakuwa wanaikejeli dini. Wadhari alladhina takhadhu dinahum laiban wa lahwa. Inaendelea mfululizo huo wa mu'min, kaambiwa ukiona hivi chukua hatua hii. Wadhari alladhina, waache watu ambao ittakhadhu dinahum laiban wa lahwa, ni Waislamu lakini wameifanya dini yao ni kitu cha upuuzi, cha mchezo. Yani kama wewe una athari ya imani, usijifananishe na kila unayemuona Muislamu. Mwingine Muislamu lakini hana haja na huo Uislamu, anaona Uislamu ni kitu kilichomrejesha nyuma kimaendeleo, yeye mwenyewe anaibughudhi dini ya Uislamu. Sasa wewe ukimwona mtu kama huyo, achana naye, achana naye. Mtu ambaye anaijalia, anaifanya dini yake laiba, ni kitu cha mchezo, walahwa, au kitu pumbao tu. Akiekti kuwa anafanya mambo ya dini, labda kama anaekti yuko kwenye pumbao fulani hivi, hayuko serious kwamba hapa niko kwa ajili ya kutii amri za Mola wangu. Maana yake unaagizwa wewe muumini, utruk haulai alfajara, achana na watu waovu kama hawa. Alladhina, waovu ambao ittakhadhu dina, wameifanya dini, alladhi kana yambaghi ihtiramuhu, dini ambayo ilipaswa iheshimiwe na yeye alipaswa kuiheshimu dini. Kwa hiyo ukimwona mtu haiheshimu dini, achana na mtu asiyeiheshimu dini. Dini ambayo kana yambaghi ihtiramuhu wa ta'dhimuhu, ilipaswa kwa mtu mumin aiheshimu dini, aitukuze dini. Yeye badala ya kuiheshimu na kuitukuza anaifanya laiban wa lahwa bistihzaihim, anafanya dini ni kitu mchezo mchezo na ni kitu pumbao pumbao. Wanafanya hivyo kwa zile istihzai zao kwenye hiyo dini, wanafanya dini ni laiban wa lahwa bistihzaihim bihi, kwa kule kuifanyia istihzai. Waislamu wanaifanyia dini ya Uislamu istihzai. Wewe kama una athari ya imani, Waislamu kama hawa achana nao. Ndo maana yake Allah anachokwambia, usijifananishe na mtu ambaye likimfika la kumfika na wewe upo litakuhusu. Bora wewe ondoka. Yeye mwenzio anayaweza, mwenzio kaendelea.
Pengine ana nguvu anayojivunia, we huna. Salama yako we ondoka. Wagharratuhumul hayatu dunya, watu hawa mara nyingi huwa wamedanganyika na maisha ya dunia. Anajiona ni mtu mwenye authority and power, yuko sehemu ana mamlaka, ana madaraka, ndani ana bunduki, hapo alipo ana pistol mbili, hapo ana chawa wamemzunguka. Hivi vitu mtu vinamdanganya. Sasa wewe mtu kama huyu achana naye. Duniani kuna kitu kinachompa yeye kibri, jeuri. Kwa hiyo hata haki za Mola wake anazihini na anazifanyia dharau. Aya inakwambia watu kama hawa achana nao. Yani maana yake khada'atuhum hadhihi alhayatu alfaniya, maisha ya dunia hii ya mpito yanawahadaa, wanajiona kama wapo milele hivi. Hata zamu, mpaka wengine wanadai anna hayata ba'daha alla hayata ba'daha abada, wanadai wengine alla hayata ba'daha abadan, baada ya maisha haya ya dunia hakuna maisha mengine yote, tunadanganyana tu. Sasa mtu mwenye mawazo kama haya ndo anafanya anachokitaka juu ya dunia, ana hakika hakuna tena maisha mengine, kanogewa na dunia yake, anasema maisha ndo haya haya, hakuna kiama, hakuna hisabu, hakuna pepo, tunadanganyana tu. Ndo maana anafanya analolitaka. Wewe unayeamini hayo anayoyakataa yeye, huyu mtu kaa naye mbali. Mtu kama huyu kaa naye mbali. Wadhakir bihi, na ewe Mtume kumbusha hawa watu kwa kutumia hii Qur'ani na aya zake. Qur'ani ndo kama hizi. Wadhakir bihi, wakumbushe watu kwa hii Qur'ani, antubsala nafsum bima kasabat, isije ikatelekezwa nafsi kwenye adhabu ya kudumu kwa sababu ya yale makosa iliyoyafanya hapa duniani. Wakumbushe watu kwamba kuna tukio litakuja, antubsala nafsun, asije akatelekezwa mtu, ibsali, kuachwa kwenye adhabu. Alitegemea hakuna adhabu, anaingia kwenye adhabu, na anaingia kwenye adhabu ya milele, bima kasabat, kwa yale ambayo alipokuwa hai duniani alichuma, yale yake ya duniani ndio yanampeleka kwenye maafa. Mkumbushe mtu aliye hai leo kuna hicho kitu mbele, ajitayarishe. Yani maana yake wadhakir bilqurani annasa, ewe Mtume wakumbushe watu kwa kupitia hii Qurani, makhafatan an tuslama nafsun, kwa kuogopea isije ikasalitiwa nafsi, lilhalaki, ikaingizwa kwenye maangamizo, waturhana bisui amaliha, ikawekwa kwenye adhabu rehani kwa sababu ya amali zake mbaya. Laisa laha min duni llahi waliyun wala shafii, nafsi hii itakapotelekezwa kwenye adhabu haitompata walii wa kumtetea kesi yake, wala haitompata shafii wa kumwombea kwenye hukumu aliyopewa. Madamu alimkataa Allah, Allah ndo anayetoa hukumu siku ya malipo. Allah huyo mtu alikuwa hana imani naye, hamuamini. Sasa kwa sababu kamkataa Allah, hayupo mwingine yoyote miongoni mwa waungu aliowategemea duniani atakayekwenda kukaa nafasi ya uwalii akawa walii wake, msimamiaji wa mambo yake ya huko, wala shafiin, wala muombezi atakayemuombea baada ya kuhukumiwa. Allah aliyemkataa ndo keshamhukumu, hampati mwingine wa kuwa ni msimamizi wa kesi zake au muombeaji baada ya kupewa hukumu. Laisa laha nasirun, mtu aliyefanya makosa duniani akaenda nayo kwa Rahmani hatompata wa kumnusuru, maana Allah ndo keshamkataa tangu duniani. Sasa akienda huko, nafsi hii itakapokwenda huko, laisa laha nasirun, haitokuwa na yoyote wa kuinusuru. Yunjiha min aladhabi, atakayemuokoa na adhabu. Wala shafiun, wala hampati muombezi atakayemuombea. Yashfau laha min indillahi, atakayemuombea kwenye hukumu atakayohukumiwa na Allah. Wa in ta'dil kulla adlin, na ikiwa mtu mwenye makosa aliyesalitishwa kwenye adhabu, in ta'dil kulla adlin, hata kama atatoa aina zote za fidia. Adlun manake ni fidia, au faini. Mtu aliyekufuru hata kama amemilikishwa ardhi, ukubwa wa hii ardhi iwe dhahabu, akubali kuitoa kwa Allah, Allah anasema hataki fidia siku hiyo. Wakumbushe watu mapema. Wa in taadil, mtu aliyekwenda kwa Mola wake na makosa akiamua kutoa fidia au fine, kula adlin, aina zote za fidia au fine, vyote alivyomiliki akubali kutoa, la yukhadhu minha, hakuchukuliwi faini wala fidia mbele ya Allah siku hiyo. Yani wa in tu'ta tilka nafs, kama itatoa, in tu'ti tilka nafs, kama itatoa hiyo nafsi, kulla fidiyatin, aina zote za fidia, la yuqbalu minha, haikubaliwi fidia siku hiyo. Uwe nacho cha kutoa, basi hukubaliwi kutoa chochote. Qala Qatadatun, Qatada amesema, lau jaat bimil'il ardi dhahaban, hata kama mtu atakuja na donge la dhahabu kama hii ardhi yetu hii, ardhi yote yenye mabara sita hii na bahari zake, igeuzwe donge la dhahabu iwe mali yako wewe mtu mmoja, uulizwe uko tayari kutoa? He, niko tayari. Haikubaliwi. Kama atakuja mtu kamiliki dhahabu inayo ukubwa wa hii ardhi, lam yuqbal minha, haikubaliwi. Allah hataki faini. We madamu umekwenda na makosa yako ni adhabu tu, hakuna faini. Ulaika alladhina ubsilu bima kasabu, hawa ni watu ambao watasalimishwa kwenye adhabu. Sio kusalimishwa kwamba wametolewa, yani wanatelekezwa huko kwenye adhabu, wanaingizwa kwenye adhabu na wanakaa milele. Ubsilu bima kasabu, wanawekwa kwenye adhabu kwa sababu ya matendo walioyachuma kwenye zile dakika zao walipokuwa hai duniani. Maovu yao yale ya kudunduliza, leo moja, kesho matatu, kesho kutwa sita, kesho kutwa moja, kesho kutwa nusu, yale maovu yake anayoyafanya ndani ya dakika za uhai wake, maadamu kaenda nayo mema kidogo kuliko maovu aliyochukua, anawekwa kwenye adhabu ya kudumu. Uslimu liadhabillahi, wanatelekezwa na kuachwa kwenye adhabu ya Allah, bisababi a'malihim alqabiha, kwa sababu ya amali zao mbaya, wa aqaidihim shania, na itikadi zao mbovu walizokuwa nazo upande wa Mola wao. Lahum sharabun min hamimin, kinywaji watakachopewa huko motoni ni maji yaliyochemka mno, maji ya moto ndo kinywaji chao. Wa adhabun alimun, na ndani ya maeneo watakayokuwa muna adhabu zenye kuuma za aina mbalimbali. Bima kanu yakfurun, yatawakuta hayo kwa sababu kile walichoambiwa duniani walikikufuru. Kwa hiyo kule kukufuru kwao kutapelekea matokeo yao wakiondoka hapa ni kuishi kwenye adhabu milele. Lihaulai dhalin, pameandaliwa kwa wapotovu kama hawa, sharabu min ma'in mughalli, kinywaji cha maji yaliyotokota yamechemka sana. Yatajarjaru fi butunihim, yatakuwa yanachemka mpaka wakesha kunywa kwenye matumbo yao, uko tumboni yanatokota. Yaghli fil butuni kaghali alhamim, yanachemka umo tumboni kama yanavyochemka maji yako unaotaka kusongea ugali, lakini haya ya hapa pia bado ya baridi, huko ndo moto huko, yanachemka tumboni. Watatakata bihi amaahum, na machango yao yatakatika katika kwa sababu ya hayo maji. Lakini kwa sababu huko hakuna kufa, chango zitawiva, zitakatika katika, halafu zinakuwa restored, zinarejeshwa tena upya. Wanarun, halafu watakuwa wamewekwa kwenye eneo la moto. Tashtailu biabdanihim, moto unaunguza viwiliwili vyao. Yani wewe uko ndani ya moto, na hicho unachokunywa au kula ni moto unaenda kuwakia humo ndani, nje moto, ndani moto. Bisababi kufrihim, kwa sababu ya ukafiri wao, almustamir, uliokuwa umedumu, all life long, maisha yake yote hapa mtu alikuwa kafiri mpaka kakutwa na mauti, hajatubu, hajaomba msamaha, hajajirekebisha.
Kaenda kwa Mola wake na makosa yake. Kwa sababu ya ukafiri wao na kudumu kwao kwenye huo ukafiri, falahum maa sharabil hamimi, wameandaliwa pamoja na hayo maji ya moto, wakiwa na kiu watalazimika kunywa pamoja na maji ya moto. Aladhabu alalim, wanaishi kwenye maisha ya adhabu inayouma. Walhawani almuqim, na wanakuwa kwenye maisha ya unyonge endelevu, unyonge wa kudumu. Hapa anaweza kuwa alikuwa mheshimiwa, huko anaishi maisha duni kabisa ya udhalilifu muda wote usiokuwa na mwisho. Kwa leo tunaweka hapo. Narudia tena mara moja kama ada. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wakadhaba bihi qaumuka wa huwa alhaq. Hii Qur'ani watu wako wameikadhibisha, hali ya kuwa ni haki iliyotoka kwa Mola wao, wameikataa. Qul, waambie, lastu alaikum biwakil, mimi sijawa wakili kwenu, nimekuja na jambo la manufaa yenu wenyewe. Mkilikubali ni kwa manufaa yenu, mkilikataa hasara yenu wenyewe. Mimi sitakuwa wakili kwenu. Likulli naba'in mustaqarrun, kila taarifa katika taarifa za Allah zipo mahala mahsusi kwa usahihi wake. Wasaufa taalamun, na karibuni hivi mtajua. Wa idha raaita alladhina yakhuduna fi ayatina, na we mumin utakapowaona wale watu ambao wanazikejeli aya zetu, fa'arid anhum, epukana nao, ondoka kwanza, hata yakhudhu fi hadithin ghairi, mpaka wabadilishe mazungumzo, waingie kwenye maongezi mengine. Wa imma yunsiyannaka shaitanu, na ikiwa mwanzo wameanza mazungumzo yao shaitani kakusahaulisha, umesahau kama umeambiwa uondoke, fala taq'ud ba'da dhikra, ukikumbuka tu usiendelee kukaa ma'al qaumi dhalimin, pamoja na hao watu madhalimu, ondoka, kaa chonjo. Wama ala alladhina yattaquna min hisabihim min shay, wala hawatohusishwa wacha Mungu na hisabu za makosa ya waliofanya kejeli. Waumini hawatobebeshwa chochote ikiwa watakubali kupokea agizo hili wakajiengua. Walakin dhikra, lakini jukumu la waumini ni kuwakumbusha wenzao, na hii kuondoka ni aina ya kumkumbusha mtu. Laallahum yattaqun, huenda hawa waliokimbiwa wakaogopa kitendo hicho, wakajadili, wakajifunza, wakarudi nyuma. Wadhari alladhina ittakhadhu dinahum laiban wa lahwa, achana na watu ambao wanaifanya dini yao ni mchezo na pumbao, waache kama walivyo. Wagharratuhum alhayatu dunya, wakadanganywa na maisha yao ya dunia, kwa sababu wana uchumi mzuri, afya za viwiliwili, madaraka na mambo mengine, wanadanganyika na neema za dunia walizonazo. Wadhakir bihi, wakumbushe watu kwa hii Qur'ani, kama ilivyo wadhakir bilqur'ani man yakhafu wa'id, aya ya mwisho ya sura ya 50. Wakumbushe wale wanaoogopa siku ya kukutana na mimi kwa hizi aya za Qur'ani. Wadhakir bihi, wakumbushe kwa hii Qur'ani, antubsala nafsun bima kasabat, isije ikasalitishwa nafsi kwenye adhabu kwa sababu ya makosa iliyoyachuma. Siku ikiwekwa kwenye adhabu hiyo nafsi, laisa laha min duni llahi waliyun wala shafi'un, haitokuwa ukimwacha Allah, nafsi haitokuwa na walii wa kusimamia mambo yake wala muombezi atakayemwombea baada ya kuhukumiwa. Wa in ta'dil kull adlin, na hiyo nafsi iliyokwenda vibaya na makosa hata ikatoa fidia zote, la yukhadh minha, haichukuliwi fidia. Hata ikatoa nafsi fidia zote ilizomiliki, haichukuliwi fidia. Ulaika alladhina ubsilu bima kasabu, hawa watakaokwenda kuishi kwenye adhabu ni wale ambao wametelekezwa huko kwenye adhabu ya kudumu kwa sababu ya makosa walioyafanya duniani. Lahum sharabun min hamimin, huko wameandaliwa kinywaji cha maji yaliyochemka sana ya moto. Wa adhabun alimun, na wameandaliwa adhabu yenye maumivu. Bima kanu yakfurun, kwa kule kukufuru kwao. Wa ala hadha alqadri yaqifu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Tumeweka kwenye aya ya 70 hapo, kwa leo inatosha. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Allahumma allimna ma la na'lam wa fahhimna ma la nafham. Innaka anta rabbana wa antal hakam wa innaka ala kulli shay'in qadir. Rabbana ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha wa maulaha. Rabbana jammilna bil afiyati wassalama wa haqqiq lana taqwa wal istiqama wa a'idhna min mujibati nadama innaka sami'ud du'a. Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladhina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Waghfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat bi rahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.